Ndugu zanguni wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, hamjambo? Natumai umzima mahali popote ulipo na ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili niendelee kukufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa lile la Tanzania. Rais wa Tanzania Suluhu Hassan ameweza kunguruma akiwa mafichoni. Ni kipi hiki ambacho amekizungumza? Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati wowote ule ambao tutaweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Without wasting your time, back to our analysis. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kunguruma. Ni kipi hiki ambacho amezungumza baada ya maandamano kutanda katika taifa la Tanzania? Suluhu Hassan amezungumza kupitia msemaji wa serikali ambaye anaitwa Gerson Msigwa, ambaye ameweza kunguruma na kutangaza hali nyingine kupitia mtandao wa Instagram, huku akisema hivi: kufuatia angalizo la kiusalama lililotolewa na jeshi la polisi kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, serikali inaelekeza kuwa kesho tarehe 30 Oktoba mwaka huu 2025 watumishi wote wa umma nchini wafanyie kazi nyumbani isipokuwa wale ambao majukumu yao ya kazi yanawataka kuwepo katika vituo vyao vya kazi kama ambavyo wataelekezwa na waajiri wao. Aidha, waajiri katika sekta ya binafsi wanashauriwa kuzingatia tahadhari hiyo na kuwaruhusu watumishi wao nao kufanya kazi nyumbani. Vile vile, wananchi wasio na ulazima wa kutoka kwenye makazi yao nao wanashauriwa kufanyia shughuli zao nyumbani. Imetolewa na Katibu Mkuu Kiongozi tarehe 29 Oktoba 2025. Ni habari ambayo iliweza kusambazwa kupitia msemaji wa serikali ya kwamba wafanyikazi wa umma wasije wakatoka makwao kuelekea kazini, ila tu watulie nyumbani na wafanye kazi zao kupitia mitandao ambayo tunajiuliza swali iliweza kuzimwa siku ya Jumatano wakati uchaguzi uliokuwa unaendelea katika taifa la Tanzania. Ni kivipi sasa watafanya kazi kutoka nyumbani licha ya baadhi ya mitandao kuzimwa kwa sababu ya maandamano ambayo yaliweza kutanda katika taifa lile la Tanzania? Kumaanisha hakuna utulivu vile katika taifa la Tanzania. Ndio maana hata wale ambao ni wafanyikazi wa umma wanaelekezwa kwamba wasitoke nyumbani ila tu wafanye kazi kutoka nyumbani. Nataka tuangalie kwa undani. Wakati haya yote yanafanyika, watumishi wa umma wanaambiwa wafanye kazi kutoka nyumbani, inamaanisha nini? Point number 1, Tanzania haipo salama salimini, kwa sababu ingekuwa na usalama wa kutosha, hali ingekuwa sawa, watumishi wa umma wangetoka nyumbani waelekee kwa kazi zile ambazo wanazozifanya ili kuendelea na majukumu yao. Lakini wakati serikali kupitia msemaji Gerson Msigwa anapotuma barua hii katika mitandao na kuwalazimisha wafanyikazi wa umma kukaa nyumbani, inamaanisha kwamba hali ya kiusalama sio nzuri vile. Ndio maana wanaambiwa wakae nyumbani, ikiwa wanaweza kufanya kazi kupitia mitandao waweze kufanya kazi zao, lakini Waendelee kukaa nyumbani. Kumaanisha number 1, Tanzania haipo salama salimini, haswa kwa kiusalama. Ikumbuke kwamba siku ya Jumatano wakati uchaguzi uliokuwa unaandaliwa ama wakati ulikuwa unaandaliwa, maandamano yaliweza kutanda, vijana wa Gen Z kuandamana hapa na pale na kuhakikisha ya kwamba uchaguzi huu haungekuwa unaendeshwa vile ulikuwa umepangwa na serikali, kwa kile ambacho wanadai kwamba ni ukosefu wa haki ya demokrasia haswa kwa wapiga kura wa Tanzania. Namba 2 inamaanisha nini? Inamaanisha wanapokaa nyumbani ni njia moja ya kuzuia kura kutoharibiwa tena. Unajua kuna kura zile ambazo ziliweza kupigwa chache, kwa sababu kuanzia asubuhi ya Jumatano shughuli ya kupiga kura ilikuwa shwari, lakini ilipofika mchana kuelekea jioni, maandamano yaliposhika kasi, vituo vya kupiga kura viliweza kuharibiwa. Kumaanisha kwamba wakati wengine wanaambiwa mkae nyumbani, ni njia moja ya kuzuia wingi wa Watanzania kutembea hapa na pale, ili kuhakikisha kwamba zile kura ambazo ziliweza kupigwa chache zinaweza kuhesabiwa vile ili mshindi kutangazwa. Lakini swali ambalo tunajiuliza, je, ikiwa mshindi anaenda kutangazwa kwa kura zile ambazo zilikuwa tayari zimeepiwa, atakuwa na haki ya kukaa afisini kuendesha shughuli zote za uongozi? Ni swali ambalo halina majibu sasa hivi, lakini tutasubiri tuone ikiwa madiwani watatangazwa, tuone ikiwa wabunge watatangazwa, tuone ikiwa rais atatangazwa baada ya viongozi wa mrengo wa upinzani ambao wako na umaarufu mkubwa kuzuiliwa kuwania kiti cha urais. Yule ambaye ako na umaarufu peke yake alikuwa kwa debe, sio mwingine ila tu ni rais wa sasa Samia Suluhu Hassan, ambaye inadaiwa kwamba yu na uongozi wa kimla, kwa sababu viongozi wale maarufu haswa katika mrengo wa upinzani waliweza kuzuiliwa wote. Hakuna yule ambaye ako ama yuko katika nafasi ya kuwania kiti cha urais, akiwemo Tundu Lissu wa chama cha Chadema na Luhaga Mpina ambaye ni wa chama cha ACT Wazalendo Tanzania. Lakini tutasubiri tuone ikiwa hali itaendelea kuwa kivipi, haswa katika uongozi katika mwaka huu 2025. Ikumbuke kwamba Samia Suluhu Hassan ni mara yake ya kwanza anatafuta njia ya kuchaguliwa kuwa kiongozi ama rais katika Tanzania, kwa sababu kipindi ambacho amekuwa akishikilia kuanzia mwaka 2020 hadi sasa hivi ni kipindi ambacho kiliweza kuanzishwa ama kuendeshwa na rais ambaye alichaguliwa kwa mara ya pili na sio mwingine ila tu John Pombe Magufuli. Baada ya kuaga dunia, kiti hicho kikashikiliwa na naibu wake ambaye sasa hivi aliweza kutangazwa na kuwa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo hii ni mara ya kwanza tunaona ikiwa anaweza kuchaguliwa ama hawezi kuchaguliwa, lakini vile hali ilivyo, tete inaendelea kutanda Tanzania kwa sababu giza imetanda, agizo kutolewa la kutotoka nje haswa katika mji mkuu wa Dar es Salaam kuanzia mida ya saa 12 jioni hadi mida ya saa 12 asubuhi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.